Kwa sababu tunaye rais madhubuti, mwanamama hodari, mwanamama makini, mwanamama ambaye akisema na anatenda, siye mwingine naye ni Rais Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi rais wetu mpendwa. Jamani, huyu Mheshimiwa Rais katika kipindi kifupi amechukua nchi kwenye mazingira magumu sana, kwa taifa kuondokewa na rais akiwa madarakani, lakini mwanamama ameingia akawaambia Watanzania nchi iko salama na kazi iendelee. Amefanya mambo makubwa sana. Sekta ya elimu, amesema hapa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, miezi kama hii ingekuwa hapa Namanga, ukisikia nje huko hodi, unachungulia dirishani, mwenyekiti wa kitongoji, maana kuna mchango wa sekondari, lazima ingekuwa watu tunakimbiana miezi kama hii. Lakini Rais Samia akasema hapana, nahitaji Watanzania wakiwemo Wana Nachingwea wasisumbuliwe na hoja ya madarasa, nitatoa fedha mwenyewe. Akatuuliza, hivi Nachingwea huko mliko mnahitaji madarasa mangapi? Mwaka 2022 ilikuwa tunahitaji madarasa 25. Madarasa 25. Tukaletewa fedha za EP4R, tukajenga madarasa 6. Kukawa na upungufu wa madarasa 19. Tukategemea Mheshimiwa Rais atatuletea fedha za madarasa 19. Kilichotokea, Mheshimiwa Rais akasema kama mna upungufu wa madarasa 19, mimi nawaleteeni fedha za madarasa 57. Ametuletea fedha bilioni 1 na milioni 140. Mpigeni makofi rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mnaweza mkaona upendo wa mama, na ndio maana huwa wanasema nani kama mama hakuna. Yaani nyie mnahitaji madarasa 19, yeye analeta madarasa 57. Na sio maneno yani kasema na hela ikaingia. Na nyie hapa kata ya Ruponda mmepata pale darasa moja milioni 20. Niwapongeze sana wananchi wote wa kata hii, mkiwemo ninyi wenyewe kwa namna ambavyo mmefanya kazi kubwa, na mlikuwa ni miongoni mwa kata ambazo zimemaliza ujenzi mapema sana. Hongereni sana tena sana. Lakini Mheshimiwa Rais ameendelea kufanya kazi kubwa kwenye sekta nyingine, sekta ya afya, vituo vya afya vimeendelea kuleta. Sasa hapa.